Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Bwana Isihaka pamoja na Bi Sabra the Brand wameweza kufanikiwa kupata mtoto. Taarifa iko hivi, ni kwamba siku ya jana ambayo ilikuwa ni Aprili 7 mwaka huu 2021, kuna taarifa ambayo Bwana Isihaka aliweza kuitoa katika ukurasa wake wa Instagram, na hii ikiashiria kabisa kwamba mambo yamekaa vizuri kabisa upande wake pamoja na mke wake wa zamani. Ni kwamba jamaa huyu ambaye ni mume wa Queen Darleen, ni kwamba kabla ya Queen Darleen alikuwa na mke wake mkubwa anaenda kwa jina la Sabra. Ni kwamba jana aliandika hivi kwamba shukrani kwa mke wangu, zawadi hii, Sabra the Brand, alhamdulillah. Akaweka emoji ya kasali pale na kusema tarehe 7 mwezi wa 4 2021, alafu akaandika but Sam Isiak, hashtag don't give up, hashtag no love no respect. Hii ikiashiria kabisa kwamba ameweza kujifungua, yani mke wake ameweza kujifungua mtoto, na hii ni habari njema sana kwa sababu ni kwamba mwanamke huyu ilisemekana kwamba ilishindikana kupata ujauzito, na inasemekana kwamba Bwana Isihaka na mke wake huyu walikaa muda mrefu bila kupata mtoto. Sasa ngoja nianze sasa kwa mwanadada Sabra mwenyewe, akasema yeah, it a girl, yani akimaanisha kweli ni mtoto wa kike. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana katika maisha, na yeye pekee akisema kuwa inakuwa. Natumaini wote walokuwa katika uhitaji Mwenyezi Mungu awape subra ili muweze kuona nguvu na ukuu wake. Yupo na anajibu tena kwa wakati. Afa anajiita Mama Batsam. Sasa bwana, ni kwamba ye mama mwenyewe anasema amesha thibitisha kwamba ni mtoto wa kike, na anasema kwamba wakati wa Mungu ndio unajibu kila kitu. Na kama mtu ulikuwa unasubiria kama yeye, basi Mwenyezi Mungu aweze kukupa subra na kuweza kukufanyia wepesi. Sasa unajua katika ndoa nyingi sana za Kiafrika, ukichelewa chelewa kidogo utaanza kusema inakuwaje, labda ana uwezo na vitu kama hivyo, lakini Sabra mwenyewe ameshasema kwamba yeye ameweza kujifungua mtoto wa kike na ni wakati sahihi. Sasa shabiki mmoja akisema nyie nalia kwa furaha, nimefurahi sana kuona Sabra amepata mtoto. Mwingine akasema hongera sana, Mungu amejua kukuheshimisha. Mwingine akasema the living God and no one like him, aliyekutendea wewe dada akatende na kwa wengine, ila tumshuhudie kwa machozi ya furaha. Hongera and glory to God. Maneno mazuri sana haya. Mwingine akasema da hongera sana, kujeni mshuhudie makuu ya Mwenyezi Mungu. Baba Mungu nasema ni asante kwa kusikia kilio cha huyu dada, asante kwa kufuta machozi yake, mwongoze yeye na familia yake ili waendelee kukutumaini wewe na tu na kulinua jina lako. Asante kwa kumjibu kwa wazi, mlinde na umtunze na familia yake milele, amen. Yani maombi yamekuwa ni mengi hapa. Mwingine hongera sana mpenzi, but ni Mungu sio Mungu bali sio Mungu. Mungu alikutendea makuu, usisahau kumwandikia kwa herufi kubwa. Kila mtu asome Mungu amtunze mwanao afe, na maana yake anamwambia kwamba inabidi aweze asiandike Mungu kwa herufi ndogo, aandike kwa herufi kubwa. Mwingine akasema tears of joy, God's time is the best time, au sio? Yani wewe dada umejua kuniliza hata sikujui. Aya, amesema kwamba mashallah akuweke Mungu. Kwa hiyo hapa mengi imekuwa ni maombi sasa, ni marefu marefu kidogo. Kwa hiyo huyu Sabra ameweza kusema kwamba ni mtoto wa kike, na huku Isihaka ameweza kufurahia zawadi hii kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia anampa pongezi mke wake kwa kuweza kujifungua salama salmini, na pia anasema kwamba Anamshukuru sana kwa zawadi hiyo ya jana, ilikuwa ni tarehe 7. Sasa baada ya kufanya hivyo mambo yamekuwa mengi sana. Nikukumbushe tu ni kwamba mwanadada Queen Darleen ambaye ni dada yake Diamond Platnumz mwanzoni aliwahi kusema kwamba mwanadada huyu si chochote si lolote, unaona, na akaweza kwenda mbali kusema kwamba hana uwezo wa kubeba mii. Sasa watu bwana hawana dogo kabisa, waliweza kuchukua hiyo kitu na kuweza kuiweka hapa, na pia inaonekana kabisa kwamba Queen Darleen mambo yameweza kumkalia kushoto, kwa sababu inasemekana sasa hivi bwana Isihaka yuko busy na mke wake. Sasa ni kweli inasemekana kwamba mwingine anasema kwamba atakuwa amejifungua mapacha. Haya, wengine wanasema mambo mengine tofauti, lakini ukweli ni kwamba Bi Sabra ameweza kujifungua mtoto wa kike na bwana Isihaka ameweza kumshukuru Mungu, lakini pia ameweza kumpongeza mke wake kwa kuweza kumpelekea zawadi yeye ambayo alikuwa anaiota siku nyingi, na inasemekana kwamba sababu ya kuachana na mke wake na kwenda kumuoa Queen Darleen ilikuwa ni mtoto na si kingine, ilikuwa ni mtoto na si kitu kingine, na akaweza kumuoa mke wa pili na faster faster Queen Darleen akabeba na baada ya hapo akajifungua mtoto kwa jina la Balkis, and then sasa hivi huyu Bi Sabra ameweza kujifungua mtoto wa kike. Kwa hiyo wote hao ni watoto wa kike wamezaliwa na ni watoto wa bwana Isihaka. Wewe una yapi ya kuzungumza? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha una subscribe, una share, like na kucomment.